Yes, shalom. Are you okay? I'm good. Leo natamani uyafahamu mambo muhimu sana kuhusu kuzimu. Moja, kuzimu ni mahali pa moto sana. Ukisoma ile Luka 16:22-23, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Niogope kuzimu. Mbili, kuzimu kuna adhabu ya milele. Hawa watakwenda katika adhabu ya milele, lakini wenye haki wataenda katika uzima wa milele. Ile Mathayo 25:46. Tatu, hakuna pumziko. Kuzimu hakuna pumziko. Na moshi wa mateso yao hupanda juu hata milele, wala hawana pumziko mchana wala usiku. Kasome ile Ufunuo 14:11. Nne, kuzimu ni kulia na kusaga meno. Hapo kutakuwa na kulia na kusaga meno. Ukisoma ile Mathayo 13:50. Tano, moto usiozimika. Kuzimu kuna moto usiozimika ambapo minyoo yao haifi wala moto hauzimwi. Kasoma ile Marko 9:44. Sita, mtupeni mtumishi asiye na faida katika giza la nje, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Soma ile Mathayo 25:30. Saba, kujitenga na Mungu. Jambo la kuzimu lingine ni kujitenga na Mungu, kuadhibiwa kwa uharibifu wa milele kutoka mbele za Bwana na kutoka kwa utukufu wa nguvu zake. Wa Tesalonike wa pili 1:9. Jambo lingine la nane, kifo cha pili. Kuzimu kuna kifo cha pili, na mauti na kuzimu vitatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, ukisoma ile Ufunuo 20:14. Jambo la tisa, kuandaliwa Ibilisi na malaika zake. Ondokeni kwangu enyi waliolaaniwa katika moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika wake. Kasome ile Mathayo 25:41. Jambo la 10 na mwisho, hakuna nafasi ya pili, hakuna kutoroka, hakuna afueni mara tu hukumu imewekwa. Hakuna. Kwa mtu wa Mungu, hili ni chaguo lako sasa, uende kuzimu au uende kwa Mungu Baba wa mbinguni. Call me son of God. Shalom, shalom. Baki umebarikiwa na Yesu ni Bwana.